Dakika 90 zinatamatika, Young Africans wanajivunja, tunaweza kusema hivyo ama tunaweza kutumia neno hilo Chosta.
Bwana, Yanga tujajivunja.
Dakika 90 Young Africans chali.
Kweli chali, ila kaida mpira lazima tukubali matokeo. Tumecheza mpira na umeonekana, ila kiufupi Azam walitumia, watu wanasema ujanja kupata. Kuna mistake tumeicheza, tuko na madefender wetu wote wawili.
Ndio.
Wamekwenda wote wawili, mmoja kaenda eda kacheza nyuma, goalkeeper hayupo katoka, Azam amemaliza goli.
Ndio.
Umetufunga goli, sisi tumekubali matokeo. Ila tunasema sisi bado tuna akili zetu, tunaendelea katika ligi kuu.
Young Africans wanapoteza kombe la CRDB, kombe la shirikisho safari hii.
Ni kweli kombe tumepoteza.
Yanga inashuka ama Yanga imeshuka?
Hakuna pa kupambana napo. Tukubali matokeo tu, uwezo wetu umeishia hapa katika CRDB. Ila kwenye ligi kuu tutapambana na kuahidi kombe linakuja Jangwani.
Leo mlikuwa mawapi Yanga Chosta mbele ya Azam FC? Mlikuwa mpo kamili wachezaji 11 tofauti na Azam FC ambao walipewa kadi nyekundu kutokana na mchezaji wao kufanya madhambi. Young Africans mlikuwa mawapi? Azam walikuwa bora kulikoni nyinyi?
Kawaida ni kadi nyekundu, timu yote inakuwa imepata kadi nyekundu lazima anaongezeka jitihada za uwanjani. Sisi tulichokwama leo ni mifumo tu ya mwalimu, kwa sababu si mara nyingi tunavyosema wachezaji lazima tuchanganye, ambayo hawashiriki kucheza mara kwa mara na wale wanaoshiriki kucheza mara kwa mara. Lakini mwalimu wetu kashamwangalia Pacome, basi anakwenda na Pacome hadi mwisho. Hivyo nikuulize, Max Nzengeli tangu aje Tanzania kucheza Dar es Salaam Afrika, mechi gani ambayo kaanzia benchi? Hakuna. Kwa hiyo lazima tukubali wachezaji wetu wamefikia wakati wamechoka. Kwa hiyo mechi tunacheza kwa ajili ya uwezo wetu. Matokeo yote yanapatikana kwa sasa hivi lazima tukubali. Ila akili zetu Yanga zilizobakia mpaka dakika hii kuitetea ligi kuu Tanzania bara. Kwa mechi mashindano ya FA Azam Federation tumefeli, na kiufupi sehemu ambayo tuliofeli si ya kimchezo mchezo, tumepambana kadri ya uwezo wetu. Pale tumefikia lazima tukubali matokeo. Azam wametushinda kwa uwezo wao.
Ndio.
Sio kama wamesema wamecheza tumejilegeza, hatujajivunja sisi. Sisi tumecheza na umeona, kwa sababu tungetaka kujivunja tusingekuwa tunapata magoli. Magoli tumepata, Azam umetumia ujanja kupata, umetumia ujanja kupata, umekula, umefunga. Kwa hiyo lazima tukubali matokeo. Tuwapa big up Azam.
Young Africans amekwama mbele ya Azam FC.
Yes, Yanga kakwama, ni kweli kakwama, ila Azam tunamwambia mpira wote atakaokuja nao Zanzibar lazima akubali matokeo atakayokutana nayo kule. Sisi akili yetu iliyobakia sasa hivi ni ligi kuu Tanzania bara, ndio tunayohitaji mpaka dakika hii. Hatuna chochote kingine kilichobaki.
Kuna baadhi ya watu wengine wameanza kumlaumu Mwalimu Morini kwa siku hii ya leo kwa kumwanzisha Kibwana Shomari. Wewe kwa upande wako hii unalichukuliaje ama umelionaje?
Mwalimu Morini kwa kumwanzisha Kibwana Shomari hajakosea. Nani acheze? Acheze nani? Lazima uangalie wachezaji wako waliokuwa nje kina nani na waliokuwa ndani kina nani. Kwa ile fullback yetu tu, mchezaji wetu ambaye hakuvaa hata jezi hakuwa kwenye hesabu. Kwa hiyo lazima akubali Kibwana acheze, atakayekuja mwingine atamsaidia, na lazima akitoka Kibwana lazima mchukue Max Nzengeli arudi nyuma, atakayeingia atakwenda mbele, hawezi kumchezesha mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo sisi tumekubali matokeo, tumefungwa na Azam, tunarudi kujipanga, tunaenda kukutana Zanzibar.
Simba wanatamba kweli kweli, wanakuambia mmewakimbia.
Simba sasa hujakimbia, Azam tufunga kwa uwezo wao. Azam tuzidi uwezo, sisi hatujakimbia Simba. Ila tulisema tu mtu yoyote atakayecheza vizuri, akichanga karata zake vizuri, ndio atapata matokeo siku ya kesho. Juzi tumezungumza hivyo.
Azam amekuwa bora kuliko ni Young Africans.
Kwa leo Azam walikuwa bora. Kwa mtu yoyote anaangalia mpira kwa leo Azam walikuwa bora, kwa sababu Azam walikuwa hawachezi mpira kwa kukimbia. Azam watu angalia sisi tunachezaje. Na sisi sana tulikuwa tunategemea sana viungo wetu wa chini. Namba 6 yetu Duke Abuya, na ukirudi nyuma tena kwa Nondo, wale ndio walikuwa wanasogea kufanya kitu ambacho cha kuisaidia Yanga Afrika. Kwa hiyo tumefeli. Lazima tuwape big up Azam. Tumesumbuana, ila wao wamezidi kutusumbua zaidi, wamepata matokeo. Turudi tujipange, twende Zanzibar, tukafunge ligi kuu, tutetee kombe letu.
Mnaenda kukutana tena na Azam FC katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, pengine unaweza kutoa mwanga nani anaweza kuondoka na ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukiangalia wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa wako hai hai na wao wenyewe wana uhitaji ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Umetoka kupoteza kwa Azam siku hii ya leo katika mchezo mkubwa, mchezo muhimu wa kuwapeleka fainali. Unafikiri mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani haswa, hususan kuna pressure ya ubingwa hapa katikati?
Mimi siingii kwa pressure katika ule mchezo na siingii kwa kujitamba, naweza, ila tu Azam kama Azam siwezi nikaongea mengi nikawafichua, kwa sababu kuna watu wanaweza wakasikia maneno yangu nikawafichua. Ila Azam matokeo ya leo hata finali ya Azam Federation Azam hachukui.
Mimi nakuhakikishia Azam hii hachukui lile kombe. Simba kama kuna kitu alichokifanya leo, jitihada zake zimeonekana, ila kombe anachukua Simba, Azam Federation. Ila Azam hichi kipande cha leo alichotoka nacho wataendelea kubweteka nacho hadi Zanzibar na kuja nacho hicho hicho. Kwa hiyo sisi Zanzibar ndio tunakuja kuwafumua. Azam ni watoto, kwa hiyo mtoto siku zote anapenda kucheza mziki, akichoka analala. Ila sisi hatujapata matokeo kule ya kusema tujivune, Azam imetufunga tubweteke. Sisi tunakwenda kule kwa kazi moja tu ya kutetea ligi kuu. Azamu kwa kule wasijisumbue. Kwa vyovyote walivyokuja. Hakika mguu nyuma mguu mbele, sisi tunakwenda na shoka tunamaliza biashara. Kule Guantanamo. Guantanamo haina makosa. Tunakwenda kule kucheza kutokana na jina la uwanja lilivyo. Azamu sisi tunawaahidi. Tumepiga goli ndogo, goli tatu zipo.
Young Africans
Tunageuza baada ya matokeo hayo, sisi tunageuza. Utakuja kuniuliza tena baada ya ile mechi. Azamu inampiga goli tatu bila wasiwasi.
Zanzibar, Azam wachomoki.
Achomoke anakufa goli tatu. Amini usiamini, matokeo yangu ya bebe hivyo alivyo, na utakuja kuniambia Azamu nampiga tatu.
Umeona?
Hapa hajabahatisha, kanifunga kweli kiuwezo kutokana na uchezaji wangu, lakini kule na mimi naenda kulipa kisasi. Kwa sababu naitaka ligi kuu kuliko niko nahitaji hii Azam Federation.
Umeona nini kitu ambacho kinakufanya utambe kwa hivi sasa kwamba Zanzibar kule Azam FC anaenda kufa chuma tatu?
Kifupi nilichokiona mimi cha kwanza, Azamu uwezo wa kuzizuia forward zangu hamna. Leo mwalimu alinifresha kidogo baada ya kuniingiza double striker, ila akachelewa katika ule mfumo, kwa sababu Yanga tushakabwa kuna viungo, Pacome kakabwa, Mdasi kakabwa, tunatakiwa tufanye nini? Madouble striker aingie mapema, lakini kachelewa. Ila Azam tutapokutana nao Zanzibar, swala la kwanza mwalimu akitaka tufurahishe wanachama, mashabiki na wapenzi, double striker zianze, na zikitapoanza utakuja kuniambia mimi Azam anakufa mapema tu. Dakika 45 za kwanza tunapiga goli zetu mbili, tukiingia afu ya pili tunapiga moja, shughuli imeisha.
Mwamuzi wa mchezo wa siku hii ya leo unamzungumziaje? Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kuna baadhi ya matukio ameshindwa kuyatafsiri.
Mwamuzi kidogo alizidiwa na mchezo, naamini lazima tuzungumze ukweli. Mwamuzi uwezo wake na mechi ile ni kubwa kwake, na yule asijaribu hata siku moja kumpa mechi ya Simba na Yanga, anaweza akaboronga. Mwamuzi hata ile faulo alomgea mchezaji wa Azam kadi nyekundu, ile ilikuwa si faulo ya kadi, ile si faulo ya kadi. Bahati mbaya nzuri sina uhakika kama yule alikuwa na kadi nyingine ya njano. Kama alikuwa nayo nyingine ni sawa kumpa kadi nyekundu, kama alikuwa hana kadi ile si faulo ya kadi nyekundu, ile ni faulo ya kawaida tu. Ila tu pressure ya mchezo mwamuzi imemfanya aamue matokeo kama yale aliyoamua. Ni pressure tu ya mchezo.
Mwamuzi siku hii ya leo mechi ilikuwa inaenda kumpalia.
Mechi ilikuwa inampalia kweli, mwamuzi imemshinda. Hadi alikuwa waamuzi wasaidizi, uso ile mwamuzi wa namba 2 alikuwa anamfuata kila mara, tulia tulia. Pressure ilikuwa kubwa kwake. Na hususan wachezaji wa Yanga walikuwa wanamfuata sana kumtikisa. Unajua Yanga na Simba wachezaji wetu hawapendi kupata matokeo mabovu. Unapopata matokeo mabovu muda wote unakwenda kumface mwamuzi wa kati. Kwa hiyo mwamuzi alizidiwa mchezo. Ila hakuwa na mapendeleo kwa Azam, hakuwa na mapendeleo kwa Yanga. Ila mchezo ulimzidi kipimo. Uwezo wake ni mdogo kuliko ule mchezo aliochezesha leo.
Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca ni mchezaji wetu. Sina makosa naye, ni mistake ndogo ndogo tu. Mimi bado nampa big up, naomba aongeze jitihada, atoe mawazo yaliyotokea leo, twende tukaperform Zanzibar, tuchukue pointi 3, tuje kutetea kombe letu.
Shukrani sana Chosta.
Asante sana.
Asante sana.